Yaani leo dada TANESCO amekuweza, umepoza mwenyewe. Leta story tupige.
Yaani wewe ati mdogo wangu leo TANESCO amenikera. Yaani hawajawahi kunikera kama walivyonikera leo. Wamekata umeme toka asubuhi afu simu yangu haina chaji hata jiwe moja.
Yaani leo TANESCO amekuweza. Yaani sasa tungekuwa hivi. Na hicho kidogo kilivyosambaratika.
Hivi wewe nao una nini wewe? Mbona kila siku wewe tu? Mimi nimekukosea nini? Mbona unapenda kuniandama sana wewe mtoto? Na kama una homework kalete hapa tuje tufanye na sio kuongea upumbavu kama huo.
Yaani leo simu yako imezima ndio nakumbuka homework. Siku zote ulikuwa wapi?
Na kama unafikiri mimi sijasoma, unajidanganya. Nimesoma na akili zangu timamu, nina diploma mdogo wangu. Nimekaa hapa nasubiri mambo yangu yakamilike, niende nikafanye kazi yangu. Siwezi kupoteza muda kubishana na mtoto mdogo kama wewe. Na kama huna homework unaweza ukaacha tu, sijakulazimisha na wala sijakubembeleza. Sijui unanielewa?
Wa kusoma utakuwa wewe. Mbona mashikolo mageni makubwa hayo.
Na mdogo wangu, kama una swali unaweza kumuuliza dada. Leo dada ameamka ana mudi zake, lakini wewe unataka umharibie. Hivi mdogo wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Kama kwenye simu yake ajaza vichekesho, vituko ni vya kwake na wewe havikuhusu. Kinachokuhusu wewe ni madaftari upate kujua elimu yako ya kesho. Lakini mdogo wangu umekalia utukutu utukutu na utukutu na tena.
Naona leo mtu na dada yake ameamua kunichangia.
Na sio kukuchangia tu. Wewe ni mtoto mdogo alafu muda wote unawaza upumbavu. Shuleni hamna kitu. Unawaza mambo ya mtaani yamekujaa, kichwa kizima kimekujaa upumbavu. Wewe unajielewa kweli wewe?
Hivyo wewe umi ndani unasema na jamii pia inakusema, unatakiwa ujisikie aibu mdogo wangu.
Mimi mwenzako mimi I like hiyo.
Yaani unafurahia upumbavu mdogo wangu. Shuleni hamna kitu. Kila siku wewe ni 0 0 0. Bora hata ungekuwa una perform shuleni ningekuona una akili. Lakini una perform mambo ya mtaani alafu shuleni hamna kitu. Shuba miti.
Na mizizi iko hapo.
Ipo kwenye mti. Jinga sana wewe.
Dada, mimi nina wazo. Tumpigie simu mama, mwite mjomba aje.
Hivi muda mwingine unawazaga eh? Alafu hata mjomba angekuwepo asingeweza kutufulia, kutuoshea vyombo na pia hata kudeki ndani au unalopoka lote.
Basi sawa, aje awe na dada tupate vitu vyote kwa pamoja.
Una mawazo mazuri lakini darasani hovyo tu.
Mtihani uliopita amekuwa mtu wa pili darasani, basi atupumue.
Wewe si unaona utukutu wako ndio kitu cha maana.
Dada, mimi nina ndoto ya kuwa msanii mkubwa wa kimataifa kama Lupita Nyong'o alioigiza kwenye movie ya Wakanda.
Ndoto zako ni nzuri lakini bila elimu
Basi nitajitahidi dada. Alafu baadaye tumuombe dada buku tukanunue ice cream.
sawa, lakini hata mwenyewe nimezimisi.
Daki Mwiba, nakuona unapunga papo laini. Kibwaya, huyu kiduku vipi?
Dada, tuna homework.
Eh? Homework?
Ndiyo, tunaomba tusaidie.
Na wewe leo nataka nikuelekeze.
Ndiyo. Naona kiburi na jeuri hazina maana yoyote. Nakosa vitu vingi vizuri kwako.
Leo ndio umelitambua hilo. Nashukuru Mungu umekuwa mtoto mzuri. Ila kwa leo sijisikii vizuri, sitaweza kuelekeza.
Nilijua eti diploma, sijui diploma. Kumbe una ujuzi wa kujisnapu tu na kutoa ulimi nje.
Na huko unapoelekeza sasa nitakupiga.
Acha niondoke zangu.